Watunguyas, Billy Graham alinyuria, lakini ile depth ya word alikuwa nayo na the message alikuwa na preach across iko alive kuruka. Wacha tuishughulikie kiasi cha haja, design ya noma. Us Warugia, hii ni BudaBoss Live, maana kinuka tunakausha, na kama KMT yangu, kama ni Sunday unajua ni Super Sunday, na mimi ni anka wako wa Power BudaBoss. Hapo ndo mahali chambua vitu mbili tatu za Biblos venye tunaifeel. Buda, wacha leo tucheki mazee redemption story kiasi cha haja. Tucheki mazee form inakuanga design gani. God ali create Adam, aka create Eve, akawaseti Garden of Eden. Life ikakuwa BA. Wakakula matunda wale mwasidish, ngori ikanuka, wakachujua Garden of Eden. Lakini hiyo ndio ilikuwa blunder. Blunder ilikuwa ni at that very instance, mtu yangu, sin ikakuwa introduced into the world, mtu yangu. So sin ikakame into the world as a result of nani? Blunder ya Adam, disobedience ya Adam na Eve wasake. Sin ikakuwa. Lakini tunge identify aje hii sin? Iko lakini hauioni. Utajuaje iko? The law ikakuwa introduced. The law kukuwa introduced, job number one ya the law ilikuwa ni kumake sure sin iko identified. Sahii unajua, oh, kumbe kuua ni sin. Unajua, oh, kudanganya ni sin. Oh, kulala na wife ya msee ni sin. Unaanza kujua vitu huku unajua, mtu yangu, oh, idol worship ni sin. Law ikakuwa introduced ku make sure mazee sin ni identifiable. Blunder ya law, mtu yangu, ilikuwa ni nini? Law hii imekam, haikukam solo. Law ilikuja na penalty. Hata mazuki cheki sheria zetu za Kenya, kuna the laws of Kenya, alafu kuna kuwaga na the penal code. In other words, vunja hii sheria, ngori ndio hii. Penalty ya mazee, the law ilikuwa na kamnayo, ilikuwa nasema the wages of sin is death. So mtu yangu, bora mazee jo, mtu wangu, hii dhambi mazee uko nayo design ya ngori. A reality ni hivi, kunyuria lazima utanyuriae. Lakini blunder ni nini? Blunder ni ati hii law imekam. Ndiyo law imefanya umeweza kuidentify sin. Lakini law haina ability ya kukufanya wewe uache kusin. Law inakuonyesha tu, alafu inakuambia guza hapo uone kama sikunyuri. Lakini law haikusaidii wewe kama individual upate the grace ama upate the strength ya kuweza kutransform usicommit hiyo sin. Sasa mazuko na ngori, kifo ndio hii, sheria ndio hii, dhambi ndio hii, na kuiepa ni ngori. In fact, kuna mahali Deuteronomy ndio ujue mazejo hii dhambi ilikuwa ni fiam. Kuna mahali Deuteronomy ilikuwa inaongea about muda ukigotea dem na ako in her periods, na ujue kuna demu kutumia memo anakuambia oya mabeste, hii wiki ni fiam, kuna nyesha mbaya, umsalimi na mkono hivi, defilement. Brother jo unakaa down unajiambia okay, so solution ilikuwa nini? Wakapatiwa temporary solution, wakaba juma ze penalty ya sin haiwezi badilika, ni kunyuria. Nani atanyuria on behalf of ule msi amekosea? Watu wakaintroduce yo mazee, leta mnyama fulani, kama ni kondoo, kama ni mbuzi, kama ni ng'ombe, kama ni dush, leta mtu yangu. Hii kitu isikuwe na blemish, haina ngori yoyote. Hii kitu isikuwe na blunder yote. In other words, ni sinless. Alafu acha hii kitu ibebe dhambi zako, alafu inyurie. Ikidedi, dhambi zako zimekuwa punished kwa hiyo animal, anajisha kuwa punished, wewe unakuwa set free. Haina noma mti yangu.
Reality ya sacrifices waga ni nini? Hakuna sacrifice iko greater than the sacrifice of human life. Na hakuna sacrifice ya human life ni greater than ule mse yeye mwenyewe amejiwekelea hapo on behalf of somebody. Hajalazimishwa mtu yangu. Kusacrifice mtu mwingine si ngumu. Kujisacrifice. Greater love mtu yangu has none than the one mwenye ame lay down his life for his friend, brother. So God amekaa down akajiambia hii ngori tutaisortaje once and for all. Tunakaa tunaangukia John 3:16, brother. For God so loved the world that he gave his only begotten son, mtu yangu, that whosoever believes in him should not perish but have what? Everlasting life. Now, blanda hii story ya nini ilikuwa ni nini? As much as yes, umenyuria dush ama kondoo, dhambi zako zikanyuria nayo nini? Damu ya kondoo ama hiyo sacrifice ya kondoo haiwezi kakutransform wewe as an individual. In other words, tuko pale pale mali sheria ilikuwa. Sheria imetuonyesha ngori ndio hii, penalty ndio hii, lakini haiwezi kakutransform. Tuko na douche, tuko na kondoo, ndio zimenyuria, dhambi zetu zimelipiwa, lakini hauna kitu inakupatia the grace na the strength ya kuovercome the same sin ulikuwa kwa ngori. So in other words, we 24/7 mtu yangu, lazima ufuge kondoo. Jua ni investment ya kutoa dhambi. Uko tu sure, lazima tu nashindaga tu 24/7 nikinyuria hii stuff. Buda, Christ akakam. Christ kukaa mtu yangu, the holy Lamb of God, the sacrifice ya sacrifices zote, aka lay down life yake. Kwa nini? Ndio penalty yote ya dhambi yenye ishawaifanywa, inafanywa na itawahi fanywa ikwe put upon yeye Christ Jesus. Jamaa akakuwa mpaka akas kuhanywa mazee kwa mti. Ndio nini? Ndio mimi na wewe mtu yangu, tukikuwa na imani kwake tunaweza come to why his salvation. Hii penalty ya death iondolewe. Lakini benefit ya Christ ni nini mtu yangu? Over mbuzi na kondoo, over ng'ombe na douche na kitu yote ingine. Christ anakam na the grace mtu yangu ya kufanya wewe ukuwe na the power ku overcome sin. Christ anakam na the transformative power yenye sheria ingeweza fanya, transformative power yenye sacrifice ya ng'ombe na kondoo zingeweza fanya mtu yangu. Christ anatutransform. Ndio kwa maana mazee jo tunasema hawezi kuwa umeokoka. Kabla uokoke ulikuwa sexually immoral. After uokoke budo ume remain the same. Hawezi kuwa ulikuwa mgondi kabla uokoke. After uokoke wewe bado ni mgondi, or maybe wewe ni mgondi zaidi. Haiwezi kuwa ati hakuna transformation kwa life yako. Anyone mwenye ako truly saved lazima tuseme nilikuwanga nafanya hivi kitambo, siku hizi mazee hizo stories si do. God alini transform. Nilikuwaga muongo 24/7, siku hizi mazee nasikia ugumu kudanganya. Nilikuwa mazee kazi yangu ni kufia kawareshi, siku hizi mazee ni hard mazee jo, ni hiyo holiness mazee nimeanza kuiexperience nikidrive sana kukuwa na the holiness ya Christ in me. Transformation iko because Christ alikam si kulipa tu dhambi which alishalipa, but pia kutu transform in our lives into his image and likeness. Mtu yangu, ukikuja usikie msee anakuambia Christ alisha pay the penalty, which is true. So hakuna story yote ya salvation. Wochalia na kuenjoy kiasi gani? Christ aliwikasa je? Wewe organize bash, kibanquet, umelipia food, entertainment, drinks, umetuma invitation cards, wadhi kamini mudish nisha sort hii bash ni noma. Wadhi wakachorea kukaa, utaangalia hiyo food iende to waste, unasema zai. Tuma servants, endeni kwa street, tafuteni mtu yeyote, beggars, blind people, machokosh, watu wa kamjesh, watu wa matri wa kubebesha squad, nitafutie mtu yeyote, Niletee huyo msee akam kwa banquet. Na wadhi wakakam wakajaza banquet. Hawa wadhi ni mimi na wewe mtu wangu, Gentiles. Jews wali reject salvation design ya first. Wakaambwa haina fiam, hii banquet ilikuwa ni yenu, lakini juu mumejisikia keki, haina mbrr. Wacha nitafute wala wadhi wako available kukam kupokea. Buda, kama God anaweza offer hii salvation to watu wake, wakiikataa waambia haina deadly, nitatafutia mtu mwingine akam kwa hii banquet. Mimi na wewe ni nani tujisikie keki ati Christ alisha dedi, si hatuna shughuli ya kufanya? In fact, ni kama unasema haja ya kudedi ilikuwa ni Christ, yeye ndo anajua mbona alidedi, sisi tuko tu sawa. Bro, mtu yote mwenye hata reach out kwa hiyo salvation, as much as the penalty is paid for, utanyuria kwa hiyo dhambi, because hiyo penalty lazima ikuwe reached out to na ipokelewe. Mtu yote anajiambia it is by works, wacha kwanza nikuwe mzuri ndo niende Yesu. Buda, kama kulikuwa na option ya kukuwa mzuri, kulikuwa na haja Yesu kukaa. Kama kulikuwa na option ya wewe kujisort, kulikuwa na haja Yesu kukaa. Ilikuwa ni juu hakukuwa na njia yoyote ingine, ikabidi Yesu akam. So uendi kwake juu we ni msee ushaoga, unafeel uko bie zai. In fact, we ni poko wabe, kimbilia Yesu. We ni mgondi, nyinyi kwanza ndiye alikujia, kimbilia Yesu. We ni msee mtu yangu immorality na kumoda wosi wasi, kimbilia Yesu. Buda, we ni msee mazee umeshika witchcraft, unajua witchcraft ni nini? Haina ngori, kimbilia Yesu. Hapo mtu yangu ndio salvation yetu iko. Alafu kisha accept your Christ, mwalao akutransform, because salvation yetu si ya mdomo. Lazima ukuwe transformed to the likeness ya Christ. Buda, hiyo ndio redemption story in short. And that is why hakuna njia yote ingine kwenda kwa God except Christ. Kuna mse yote mwingine amepay the price for sin except Christ. Na uta sacrifice mbuzi na kondoo na ulenge Christ ujidanganye utaenda heaven. So Buda, una feel down? Una feel wewe ni mwenye dhambi? Niko na good news. Dhambi zako Christ alilipia. Niko na good news. Penalty imelipwa. Niko na good news. Kwa access hiyo redemption, kwa access hiyo freedom, kwa access hiyo price ulilipiwa for. All ina take ni maneno na imani. Hauhitaji bob, hauhitaji hata kutoka mali huko ukimbie church. Mali huko sai, kwa hiyo simu, kwa hiyo matri, kwa hiyo bed, kwa hiyo choo, kwa hiyo class, kwa hiyo ofisi, mali huko sai, unaweza accept hiyo story mtu yangu. Na hiyo ndio the good news mtu wangu tuko nayo ya kukwambia. Na hiyo ndio virtually the most important thing Billy Graham alikuwa anahubiri. So kwa unajisikia mazee ku make hii decision, situombe. Father, I thank you that you've revealed to me ile ukweli ya dhambi ilikaa maji. Umenirevealia God kwa nini enyewe from the word go nimezaliwa kwa dhambi. Sasa nimeelewa hii story God, na nimejiona kwa hiyo situation mimi nikiwa sinful. Juu hii dhambi ilikam na Adam mazee, lakini mtu mmoja anaitwa Christ alikam kuitoa. Na sasa hii mazee nimeelewa, nime acknowledge mimi ni mwenye dhambi na Christ alilipia dhambi zangu. So God mazee, nakuomba tafadhali nisamehe dhambi zangu zote, nisafishe na damu ya Yesu. Mazee niingize kwa covenant mpya mazee, agreement mpya na wewe mazee. Ni translate nikuwe mtoi wako God. Andika jina yangu mazee kwa mbuku yako ya heaven. Na naomba by the grace yenye uko nayo, neema yako God, nipatie strength ya kuovercome zile challenges niko nayo.
Nina habits za ajabu, nina tabia za ajabu, nina mawazo za ajabu. Ngori zangu mazee ni kutoka hapa mpaka Timbuktu. Lakini God najua unaweza ni transform juu uko na hiyo power. Transform life yangu. Na leo mimi na believe we ni God, we ni Christ, we ni Lord over my life, we ni savior wangu. Na na proclaim umeniokoa. Nitaambia watu, nitaambia mabeste, nitaambia mabronches, nitaambia famo, nitaambia maneiba, nitaambia mpaka maex wangu, mi nimeokoka mazee. Na hii God mazee ndiye amenishikilia. Naomba haya nikiamini katika jina la Yesu. Amen. Ikikuwa through, niandikie mtu yangu @FreddyBudaBoss. Yes sir. Hapo sawa.